Yes, bana mambo vipi? Kabla tujaendelea kwanza hebu shoot ile logo pala furudi niongee kitu. Hiyo logo ya S-Line hapo. Ehe. Njoo hapa, sogea hapa. 280. Okay, sawa, tuendelee. Sasa nimeona comments za watu nyingi wakidai kwamba mimi nilikuwa interview nilifanya jana namharibia si biashara, si magari used yule. No, mimi simharibii biashara. Ila mimi nilichokuwa nakifanya ni kumprotect dealers ambaye mimi nafanya naye kazi, ambaye ameniuzia mimi gari. Siwezi mimi kuona kitu ambacho nakifahamu au mtu ambaye nafanya naye mimi kazi. Mimi ndo asili yangu. Nikifanya kazi na wewe, mtu akaja kukuataki, mimi nalivaa hilo swala. Mimi kwa kweli nijisikia vibaya kwa sababu niliona ni kama ni mtu anapambana kumharibia biashara mwenzake kwa sababu anafanya biashara aina moja. Kwa nini nasema alikuwa anamharibia biashara kwa makusudi? Kwa sababu ukiangalia magari used, anajua tofauti za haya magari, gari aliyoiposti yeye na gari hii. Gari yenye logo ya S-Line ni tofauti na ile. Hii ni series nyingine kabisa. S-Line huwa ni sports, ina speed 280 tofauti na zingine. Kuhakikishia kwamba alikuwa anafanya makusudi, anajua bei ya hizi gari. Kuna clip ashai kuposti yeye mwenyewe akiuza gari kama hii hapa. Hebu iangalieni hii clip kwanza, afu niendelee.
53,800,000 tajiri. Walikuwa wanatafuta Audi Q5 S-Line Edition. Watu walikuwa wananiambia bwana tajiri, tunapataje Audi kali ile ambayo ulikuwa nayo siku ile, mbona kali sana? Mimi nimeleta hii hapa Audi Q5 S-Line Edition kali sana tajiri. Hii wale wa 300 wanakuambia 300 inakimbia humu uingii tajiri. Humu kama unafukuza upepo, nikipotea nimepotea. Gari mpya, spidi 280, gia 7, 53,800,000, S-Line Edition pamoja na usajili na kusajilia Audi hii hapo, Audi Q5 ina kila kitu, mziki, kila kitu unachokijua wewe, nani safi, viti vya umeme, luxury, spring ina nesa nesa tu tajiri hapa. 53,800,000 tajiri. Audi S-Line Edition tajiri, S-Line sinazijua kwamba ni sport, gari inakimbia. Hii hapa watu wa 300 tajiri, umufate Audi Q5 kali sana tajiri, kali sana. Mimi nawatakia siku njema na ninawapenda sana matajiri.
Okay. Sasa unataka uniambie huyu mtu ajui bei ya hizi gari? Mpaka sasa hivi imetengeneza confliction kwamba mtu akija kwa Tron akiulizia hivi gari kama ile andao shilingi ngapi? Akimwambia bana hii ni milioni 50 na hivi. Hamna, mbona nasikia hiyo, yani imetengeneza mazingira ya kuharibu biashara kwa Tron. Ni kitu ambacho sio fair kabisa. Ni mtu ambaye kwa mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anafanya biashara, hutaki kufanya vitu kama hivyo kabisa wakati unajua bei. Ungekuwa hujui bei hiyo gari uliyoiuza hapo ya S-Line hiyo nyeupe, ungeuza hiyo bei, basi wauzie milioni 20 na hiyo. Kwa nini usiuze milioni 20? Kitu ambacho sio kizuri ni kufanya biashara kwa kuathiri biashara nyingine. Yaani kosa lake kubwa ni alivyoulizwa kwamba hii gari yako na Ndaro ni sawa, akasema eti yeye ni sawa, wakati anajua sio sawa. Kwamba anatengeneza mazingira kwamba inaonekane jamaa aliniuzia mimi gari ni tapeli. Na it's not fair. Kwa nini mseme tunaharibu biashara yake yeye kama yeye bila kuangalia upande wa pili? Kwa hiyo upande wa pili haharibu biashara, si ndio? Ni sahihi anachokifanya. Of course sisi tushamsamehe, na tulikuwa ni sehemu tu kukumbushana kwamba kitu kinachofanyika sio fair, na mimi sipendi kuona eti mimi niwe sababu ya jamaa biashara yake ionekane kama ni ya utapeli. Hapana, ndio maana mimi nikasema hapana, mimi nita stand kweli kuongea nini ukweli. Sasa hivi mtu akaenda kuulizia gari kama hii hapa, na sio kumharibia Tron tu, anaharibia dealers karibia wote. Ndio maana nani yule Nanasi anawaambia kabisa gari ni kama mchele, ukitaka ule mchele wa 1000 ni wewe, ila ni mchele. Ukitaka mchele wa 1500 ni wewe, ila ni mchele. Nanasi mwenyewe kanipigia asubuhi ananiambia hivi wewe ana matatizo gani? Hivi anajua tofauti kati ya S-Line na gari yake aliyopost ile. Sasa wataalamu wa magari ameiona tu akaniambia mbona hii yake ni 2011 sio 2015. Si unanielewa? Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anaweza kuwa anavifanya labda kwa kujifurahisha au kufurahisha watu bila kujua unaathiri vipi biashara za watu wengine. Mimi uniathiri kwa sababu mimi sio muuza magari. Ukubali bei ukatae, havi niathiri. Ninachojua mimi nina gari yangu ni sports speed hii hapa 280 S-Line Audi Q5 2015 nimenunua zaidi ya milioni 50. Mimi ukataa kubali vinanihusu nini? Ila mimi kichwa kinaniuma ni yule mfanyabiashara namwacha kwenye hali gani? Yeye inaonekana kabisa ni tapeli. Sio tapeli, ndio uhalisia. Watu wote wanaojua magari wanaelewa. Bana, mimi nimeongea kinyongo kimenitoka, yameisha. Na lengo kubwa ya kuongea hii ni kuweka vitu clear kabisa. Watu wanapambana. Yaani watu wamekaga ni kama oya. Yaani sisi tubishe tu kukomoa. Hajui hata maana ya magari. Yaani kuna watu kutoka mtaani wana comment comment, hajui magari, hajui lolote.
Hebu waonyeshe tu tena mara mwisho hiyo logo ya S-Line hapa. Rudi hapa. Ukiona Audi haina S-Line naiongeza kwenye, hebu njoo hapo kwenye usukani. Ukiona Audi haina logo hii, hii hapa, hii logo hii, basi na yenyewe ni cheap kazi, cheap kazi. Ila Audi ambazo nazijua mimi kuanzia milioni 50 lazima ziwe na S-Line sports car.